Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu tena. Huu ni wakati na baraka, nimekuja kuambia kitu ambacho nakisikia moyoni kama mtumishi wa Bwana. Wakorinto wa kwanza mlango wa 4 inasema ya kwamba sisi tu mawakili wa siri za ufalme wa Mungu, na kama mtu akituhesabu sisi ni mawakili, na pia inaonekana kwamba mtu huyo kuwa mwaminifu mbele za Bwana, kumaanisha kwamba je, utumishi wako unamwakilisha Mungu amu unajiwakilisha peke yako? Utumishi ulionao, je, unampa Mungu utukufu au utukufu unachukua wewe? Utumishi ulionao wewe unataka watu wakuone au Mungu akuone au Mungu akukubali kwa ajili ya kile ambacho amesema kwa ajili ya utumishi huu? Kitabu cha Warumi 14 mstari wa 17 nasema ufalme wa Mungu sio kula wala kunywa, bali ni haki na amani katika Roho Mtakatifu. Yeye amtumikiaye Mungu atakubaliwa na wanadamu. Kumbuka hili ya kwamba utumishi wetu haupo kwa sababu ya watu kutupima, ila watu wamwone Mungu katika maisha yetu ili wapate kumtukuza Mungu. Unapokuwa mtumishi wa Mungu unakuwa kioo cha jamii. Kuna vitu ambavyo unaweza ukafanya katika maisha, mtu akaangalia akaanza kujiona vile ambavyo yeye ni mdhaifu na ana mapungufu. Wakorinto wa pili 3:12 na mpaka 17 inasema kwamba kuona kuwa kama kioo tukibadilisha mfano wa Roho Bwana aliye Roho, kwa sababu alipo Roho Bwana pana uhuru, kumaanisha kwamba wewe ni kioo cha jamii ili mtu ajione mapungufu yake aweze kubadilika. Wakorinto wa pili 6 inasema tusio kwazo la namna yoyote, ili utumishi wetu usije kulaumiwa. Mara zote kuna kitu ambacho ama ukifahamu katika utumishi ya kwamba popote unapoenda mahali fulani, yani Mungu achukue utukufu, ufahamu wako ukuelekeze namna ambavyo unaweza kumwakilisha Mungu duniani. Anasema katika mafungo usio kwazo, kwa kila jambo jipatie sifa njema, katika mapigo, katika kunena vibaya, katika misiba, katika dhiki, katika aibu, katika kuwa na mahitaji, katika nguvu za Mungu, katika Roho Mtakatifu, katika elimu, katika kuwa safi. Anasema kwa kila jambo jipatie sifa njema, kama tunao uwawa, kama hatufi, kama hatuna kitu tukiwa vitu vingi, kama hatuna akili tu wenye akili nyingi. Kwa hiyo anazungumzia Mtume Paulo kwamba lazima ufahamu namo jambo zima la kuhusu habari ya kutokuwa kwazo la mtu yoyote. Kwa mfano, mimi binafsi kama ndoa yangu itaingia changamoto mbalimbali, alafu nikashindwa kujizuia mpaka watu wakaanza kujua, tayari imekuwa kwazo kwa watu ambao walikuwa wananiamini. Mimi nakumbuka na pili nilivaga pete fulani hapa yenye kitofali ya dhahabu. Nilipoivaa nikaenda kuhudumu mahali, watu walipoiona wakaanza kudoubt, wakaanza kudoubt, wakanifuatilia kwa njia mbalimbali. Nikaona kwa nini hii pete wape tu watu kwazo, nikaamua kuivua nikaiacha ili watu wabaki na amani. Na kutokea pale mambo yakaendelea, kwa sababu kuna vitu ambavyo lazima mwenyewe ujiangalie kwamba je, ninawakwaza watu sio wakwazi watu. Asema sitakula mboga, sitakula nyama ili simkwaze ndugu yangu. Kwa sababu mtu ambaye ana nguvu na uwezo, na mtu ambaye ana nguvu akimtia jeraha mtu ambaye ana dhamira dhaifu, anasema wanamtenda dhambi Kristo. Kwa hiyo lazima utumishi wetu tuhakikishe kwamba unamwakilisha Mungu mahali. Je, nia yako ni nini? Warumi mlango wa 8 mstari wa 6 anasema nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Ndio maana nimekwambia kwamba lazima uwe na ufahamu ili ujue namna ambavyo unaweza kupambanua roho. Kwa mtu anayepreach unamsikiliza, anahubiri katika Roho Mtakatifu au nje ya Roho Mtakatifu, ni mtu wa kujisifia. Sifa pekee ambayo imeongelewa maandiko kitabu cha Yeremia anasema yeye ajisifue, ajisifu kwa sababu anamjua Mungu. Lakini hakuna sifa nyingine ya kujisifia, fedha, magari, manyumba na kila kitu. Hakuna chochote utakachojisifia. Mungu akasema ujisifia kupitia yeye. Hapana, kujisifia kwako kuwe tu kujisifu kumjua Mungu, lakini mengine ni mbwembe na yapo hata kwenye maandiko. Ajisifie kwanza na kera, kwa sababu mara zote unapojisifia vitu vya kimwili haina maana. Nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Kwa hiyo cha msingi hakikisha kwamba unatafuta kumwakilisha Mungu duniani na nia yako ipate kuwa ni nia ya Kristo. Nia ya Kristo ni uzima na amani. Wa Filipi mlango wa 2 anasema tuwe na nia ile iliyo ndani ya Kristo Yesu. Ndani ya Kristo Yesu, tukitanguliza wenzetu, tusiangalie mambo yetu bali mambo ya watu wengine. Kumaanisha kama Mungu hapo utumishi si kwa ajili yako, kipawa karama si kwa ajili yako, ni kwa ajili ya watu. Na ndio maana ukikorofisha Mungu anaadjust kama Nebukadneza, ufahamu uende pori miaka 7, utakaporudi tena na akili yako ndipo Mungu akusaidie kuweza kwenda unakopaswa kwenda. Kwa cha msingi hakikisha kwamba unachunga Moyo wako ili uweze kumwakilisha Mungu duniani, usimpatie Mungu aibu, bali kila jambo Mungu apokee sifa njema. Shalom, shalom. Kwa ujumbe huu fuatilia, Mungu kusaidia, kupe neema upate kwenda kupaswa. Amen, amen.